Katika hatua ambayo inalenga kuwapa watalii na wakazi wa kaunti ya Kilifi mazingira safi na bora, kaunti ya Kilifi sasa inapania kuondoa maeneo yote ya taka. Kulingana na waziri mteule wa mazingira na maji kaunti ya Kilifi Omar Said, hatua hii inaweza fanikishwa iwapo wakazi hawatatupa taka zao ovyo.
Our main aim is to ensure there is clean and healthy environment for all people in the entire county, as well as the whole world. As you know, the ocean here is connected across the whole world. So our main aim is to ensure there is clean and healthy environment for our people, as well as to the marine ecosystem that is across here. So as well, I'm impressed. I've seen some students from school, especially the young lads. So that's quite impressive that even the young people and the young generation have embraced this idea, and they are doing a great job.
Akizungumza katika zoezi la usafi, Said amesema kuwa iwapo ataingia afisini atahakikisha kuwa maeneo yote ya kutupa taka yamehamishwa hadi mjini Malindi.
First, to ensure that in our old towns there are no dumping site in the town. Our towns should be totally clean. So we'll come up with a program and a clear plan and a roadmap to ensure that we don't have any dump site across the town centers that we're having, and the dumping site that are situated along or near our hotels, we remove those dumping sites. We want to ensure there is clean environment for the tourists that we are having here. They are coming here to enjoy, not to enjoy the dirt that you're having, but enjoying the good environment that you're having. So you must provide that as a county. And we are moving towards that, and we have no reverse gear. Our governor is Mung'aro, Ngarisha Kilifi. That's the operation that we are heading to. So as a county, so it's Operation Ngarisha Kilifi.
Said amedokeza kuwa wanapanga kuweka eneo la kushughulikia taka, hatua ambayo serikali hapo awali ililenga kuanzisha ila ikachechemea.
Another plan that we're having to ensure that there is a proper recycling plan and waste management plan. And we want to initiate a plant. I've heard about that there was some funding that was meant for the establishing of a recycling plant in the county. So I don't want to comment much about it because I've not come, I don't have full information about it. So once I assume office, I will inquire more about it. Then I'll see where you can go about it and what you can do about it. The plan is to ensure that there is waste reduction, there is proper recycling of food. The main one is the reduction of waste. How we can reduce waste. If you can't reduce, then we recycle. If you can't, before we recycle, we reuse. First we reduce the waste. If you can't reduce, we reuse. If you can't reuse, we recycle the waste. That's the path that we are heading to as a county, so that we can manage.
Kamishna wa kaunti ndogo ya Malindi ambaye aliwakilisha serikali kuu katika zoezi hili la usafi alidokeza kuwa hatua hii inafaa kukumbatiwa na wakazi wote wa eneo hilo.
Tayari tushaanza Malindi na women groups tayari wanatengeneza bidhaa, wanaokota taka, wakirecycle, upcycling. So we already have a foundation. Second Lady Pastor Dorcas, niliona Neema pia mlienda huko kumtembelea sababu ana adapt Nairobi River. Hapa Malindi ndio tunapata tabu nyingi na zile actions, negative actions za watu kutoka upstream. So tunawakaribisha wakuje pia tuonyeshe what we are doing here and how the youth and the women wamechukua mstari wa kwanza na
Bila usafi hakuna uzima. Kwa mahali ni pachafu, ugonjwa ni mingi na tuandama, matatizo ya kila aina. Hata pia economy pia inaenda chini cause hakuna income itaingia, cause kila mgeni akikuja anaona mahali ni chafu. So mara nyingi ni lazima mgeni atakimbia. So kwa partnership na all those stakeholders kuna umuhimu wake, na kila tukishirikiana ndio tutafanya usafi wa mazingira kuwa mzuri zaidi. Na kila tukifanya mazingira masafi, basi tumehakikisha pia protected areas ama marine life inakuwa mzuri, kwa sababu tuko na viumbe tofauti tofauti, wote wanategemea usafi wa mazingira.
Mainly what we focus on is the marine ecosystem, which the blue economy majorly depends on. And our aim is to promote business in this town, cleanliness, and ensure that we have a safe environment to reside in.